Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Ni kiongozi wa Simba katika upande wa Karume na ninazungumzia kuhusu Simba Sports Club kutokana na mechi ambazo tunashiriki Mapinduzi. Katika mashindano yetu ya Mapinduzi, jambo la kwanza nawapongeza viongozi kupeleka wachezaji waliokuwa wote ili kocha aweze kuona nani ni sahihi kwake, nani aweze kuja kuziba pengo la mchezaji ambaye yuko timu ya taifa, akiwepo Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Aishi Manula, Kibu Dennis na wachezaji wengine ambao wako timu za taifa, kuona katika wale ambao walikuwa wapi chaguo sahihi la kucheza, sasa anaenda kuwaona Benchikha kule kama mwalimu wetu mpya, na alikuwa hajakaa na timu muda mrefu. Sasa anakwenda kuijua Simba vizuri huko anakokwenda, kwa sababu hatamuona kila mchezaji kwa mapana na marefu. Pili, tumempa nafasi kubwa ya kuweza kufanya chaguo la usajili, na leo tumeona amesajili mido au kiungo ambaye sisi kama Simba Sports Club tunahitaji mpira wetu wa biliani. Mpira wa biliani unaanzia kwenye kiungo, na kiungo ndio kinatengeneza biliani. Hata biliani la kawaida ambalo linaliwa zuri ni lile linalowekwa viungo vilivyokuwa bora. Sasa na Simba ili kuweka biliani yetu ni kuweka wachezaji wa viungo waliokuwa bora. Sasa tunakwenda kuona linaenda kutibu lile tatizo ambalo tulikuwa tunahangaika endapo Kibu akiumia, Onana akiumia au Miquissone akipata matatizo ya hapa na pale. Sasa anakwenda kuwa mbadala wa kuweza kuwasaidia au wachezaji ambao wanaweza kaumia. Pia nimesikia anakaba vizuri na anaweza kukaa namba 6. Sasa endapo tunampata vizuri na mwalimu anamweka sawa, maana yake anakuja kumsaidia Kanuti pamoja na Mzamiru Yassin ili Ngoma apande juu mpaka kwenda kucheza namba 8 au 10 kuweza kuwasaidia kwenye mechi kadhaa. Sio kila siku tutumie namba 10 wale wale Chama, Saido na Moses Phiri. Sasa anakwenda mtu sahihi sasa Ngoma au kiungo mpya ambaye tumemsajili dirisha dogo kuenda kuweza kuwapa mafanikio makubwa washabiki na wapenzi wa Simba. Na sisi maoni yetu kama viongozi wa matawi tulisema tumpe nafasi kubwa mwalimu aweze kuchagua wachezaji, kwa sababu analijua soka la Afrika, analijua soko la nchi za Kiarabu. Maana yake anaweza kutuletea wachezaji waliokuwa bora. Anawajua Wafaransa, anawajua Brazili. Kwa hiyo tumeona huyu mchezaji kwanza anaonekana hana majeruhi ya ovyo ovyo. Anaonekana ni mchezaji ambaye ameingia tu na kuweza kucheza dakika 45. Maana yake ana uwezo na wastani mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba washabiki wa Simba tuendelee kumpa sapoti, tuendelee kumpa ulinzi, na tunajua viongozi wanalitambua kwamba wachezaji wetu wazuri huwa wanawahi huwa mapema na wapinzani wetu. Kwa hiyo sasa ni kwenda kuwatuliza vizuri, na wako Wazanzibari, na tunawaambia Wazanzibari kwamba nyinyi timu mnayo huko, mchezaji mnaye huko, mtengenezeeni mazingira mazuri ya kuweza kutupa furaha wana Simba. Tengenezeni mazingira mazuri ya ulinzi wa kutosha aweze kuichezea ligi ya Tanzania bila kuwa na makashikashi ya magonjwa ambayo yasiyojulikana kama kwa Oben Kam. Tunaona majeruhi yake baada ya usajili kuwa bora, amecheza mashindano akiwa ASEC, alipofika Simba tu majeruhi yakaanza. Sasa tutafakari haya majeruhi yanasababishwa na nini? Na ndio maana tukawaambia viongozi wa Simba tuache uswahili sasa, tuache udiktari sana, turudi kwenye asili ya Simba yetu ya miaka yote. Simba imeanza tangu mwaka 35, maana yake 36 kwenda mbele, maana yake ilikuwaje? Sasa tunarudi kule kuona kwamba jinsi gani tunakwenda kuilinda Simba yetu, tunakwenda kuitengenezea mazingira mazuri, tunarudi washabiki kwenye umoja. Na sisi kama tawi la Simba Karume tumemaliza kazi ambayo tuliobaki nayo ya kuisaidia timu ya Simba Queens kuweza kupata matokeo mechi ya dabi, na tumemaliza wiki iliyoisha, na hivi sasa tunajiandaa kwa maandalizi mazuri leo boti ya saa 6 na baadhi ya wengine siku ya Alhamisi kuelekea Zanzibar. Sasa niwaambie tunakwenda Zanzibar kurudi na kombe. Tunajua kuna timu baadhi zimeweza kutukimbia na timu ya watani zetu tulikuwa tunakwenda kumaliza tano zetu kule, tulikuwa tunakwenda kuwapiga 8 kule. Sisi kama Simba Sports Club hatusemi kwamba tumeifunga Yanga siwi nani.
Tumefunga nembo ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama wangebaki kule, sisi yote ambaye angekuwepo kule tungeweza kupata matokeo. Tumeifunga klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi niseme all to all kwamba Simba tumejipanga vizuri na tuna uwezo wa kulitetea kombe, tunaweza kulichukua kombe la Mapinduzi na tunaweza kuweza kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa kwa usajili tuliofanya. Naamini Mzimbabwe aliyokuja hajacheza mashindano ya kimataifa, Simba Sports Club atacheza mashindano ya kimataifa. Yoyote atakayeachwa au atakayepumzishwa kwenye timu yetu kwa wachezaji 12 wa kigeni, maana yake wako 13, ni bora kwa sababu mwalimu amewaona wote na anatambua wote, anamtambua Chama, anamtambua Saido, anamtambua Onana, anamtambua Oklamu, anamtambua, yani kila mchezaji wa kimataifa amemuona. Sasa ukisikia leo ameachwa fulani, tusiumie, tumwamini mwalimu, tumpe sapoti wachezaji watakaopunguzwa, ili mchezaji fundi, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji ambao Mane ametushauri tuweze kumsajili kwa sababu ameona na mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Tumeona Eto'o tusajili Onana, atushauri tumsajili Onana. Onana tulikuwa tujampa muda mrefu, lakini tulipompa muda Onana tumeona mafanikio ya Onana. Ameweza kuwafunga mashindano ya kabingwa goli 2, ni wastani mkubwa. Amekwenda Mapinduzi, anazidi kutuonesha kwamba Onana ni bora zaidi. Kwa hiyo endapo atapumzika sio shida, labda anaweza kawa aliyekuja ni zaidi yake. Endapo atapumzika Miquissone, sawa, mwalimu ameona Miquissone hawezi kutosha kwenye kipindi hiki, lakini naomba Mungu atujalie tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuitengeneza Simba yetu iliyokuwa bora. Lakini turudi kwenye jambo la kawaida kwamba Yanga Africans jana waliwadharau UPR na kuwaona si wachezaji wazuri, wameona Shibobu kazeeka, wameona nani. Kwa hiyo waliwadharau wao wenyewe, na mwalimu asisingizie chochote. Kafungwa kwa sababu ya uwezo na kafungwa kwa sababu ya mashindano ya Mapinduzi. Watu walijipanga na kuzuiliwa yeye asibebe mchezaji. Wachezaji waliokwenda timu ya taifa kwa upande wa Yanga ni wachezaji 8 mpaka 10. Sasa na upande wa Simba tumepeleka wachezaji karibu 8 pia vile vile. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba ilipeleka kikosi si kwa ubaya. Yeye amekaa na wachezaji msimu mzima. Mwalimu kaja juzi anahitaji kukutana na wachezaji, lakini yeye amekaa na wachezaji wa Yanga karibu msimu mzima huu. Kwa hiyo ana wastani mzuri, ana uwezo mzuri, alikuwa na uwezo kufanya chaguo ambalo lilikuwa sahihi. Sasa yote kwa yote, asisingizie kando kando lolote. Wao tumewapokea, wamesharudi Dar es Salaam na majukumu mengine ya kujiandaa watakayoyajua, lakini Mapinduzi wamekimbia. Maana yake niliwasikia jana washabiki wao wanasema kwa Yanga hii tunapopapasa papasa hivi Simba hatupiga goli 6, 7, 8. Kwa hiyo tu cha mjadala hapa UPR hapa hapa wangekimbia kwenye hao Wazanzibari kwenye nani, wakasema tutashusha level. Wameamua kukimbia kwa UPR kwa sababu wanasingizia UPR alikuwa bora. UPR alikuwa bora tangu alipoanza, ndio maana yuko robo finali, ndio maana kaingia nusu finali. Lakini wewe ukuwa bora, ndio maana tangu umeanza unasuasua, unalukaluka, hatimaye umeingia na watu wamekufunga goli 3 kwa 1. Ni wastani mzuri, akajipange wachezaji, chaguo ni lako. Sisi wenyewe wachezaji wengi hawachezi. Miquissone sio kikosi cha kwanza, Moses Phiri sio kikosi cha kwanza, tumeona Chinunda. Kwa hiyo wachezaji wote wanapewa wastani wa kucheza, wachezaji wote wanapewa nafasi ya kucheza ili mwalimu aweze kutambua viwango vyao, ili benchi ya ufundi iweze kuona nani ni sahihi, nani wa kwenda naye. Tuna mashindano makubwa yanayokuja, klabu bingwa, tuna ligi, tuna FA. Kwa hiyo yote kwa yote ni lazima tuwe na kikosi kilichokuwa bora. Kikosi bora kinatengenezwa mashindano, kikosi bora kinatengenezwa mechi. Hasa tusipoenda kutengeneza Zanzibar na mapumziko ya miezi mingi yanakuja, nani apumzike? Lazima tubebe wachezaji wote wakaitumikie klabu ya Simba, na wamesajiliwa sio kwa ajili ya kuja kupumzika, wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza, na ni lazima wacheze mpaka jasho lao la mwisho. Yote kwa yote, hapa nimepiga uzi wangu wa timu ya taifa. Tunawapongeza sana serikali kuiunga mkono timu ya taifa na kuisapoti timu ya taifa, washabiki wa timu ya taifa. Timu ni yetu, hii ni zamu yetu. Timu ya taifa zamu yetu, maana yake mwaka huu ni wa kwetu sisi. Kivipi wa kwetu sisi? Ni kwenda kuisapoti timu ya taifa. Moja, changia timu yako ya taifa kwa kuisapoti.
Na jambo kubwa ambalo serikali wameweka ni kuweza kuona timu ya taifa inasonga mbele. Niko na Suluhu, maana ya Suluhu ni Mama Samia Suluhu pia, yaani jina Suluhu na Mama Samia Suluhu. Sasa anapoleta kuleta katika jambo muhimu kama hili tuweze kuisapoti timu ya taifa, ni lazima tuiunge mkono. Unaweza kuichangia kwa Airtel Money, unaweza kuichangia kwa Vodacom, unaweza kuichangia kwa Airtel Money, unaweza kuichangia kwa Halo Pesa, unaweza kuichangia kwa Azam Pesa, pia na TTCL Pesa, na Zanzibar wanatumia Zain Pesa. Unaweza ukachangia zote. Hakuna hii timu ni ya taifa, hii ni timu ya nani? No, Wazanzibari yuko Faisal, tuwaunge mkono. Wa Tanzania bara tuunge mkono. Kuna wachezaji kina Mzamiru Yassin, hata wale wanaocheza Uingereza ni Watanzania, sio kwamba wachezaji kutoka nje. Sasa nambari bora na uwezekano mkubwa wa kuweza kuichangia timu ya taifa, sio mtumie mimi, sio mpe Mwijaku, sio mpe Baba Levo, sio mpe Ahmed Ally, sio mpe Ally Kamwe. Changia kwenye timu ya taifa kwa kutumia nambari 0 1 11 03 03 73 66. Narudia kwa kusema kwamba mwana Simba, mwana Yanga, mwana Azam, tuungane. Tarehe 17 tuna mechi kubwa sana dhidi ya Morocco. Baada ya hapo tunakutana na Zambia. Kwa hiyo nadhani kwamba tukimaliza hapo tunakutana na Kongo. Sasa jamani, tuiunge timu ya taifa. Nambari ya kuchangia nairudia ni 0 1 1 ziwe 3. Baada ya hapo unaandika 0 3 0 3 73. Mwisho ni 66 66. Maana yake hapo ukiwa umechangia 200 yako ndani ya Watanzania 200, tunawaomba wachezaji wa timu ya taifa wasamini wa Tanzania, wao wako 27, si tuko milioni zaidi ya milioni 20, milioni 80, milioni ngapi tukichanganya na Zanzibar na duniani huko kote waliokuwepo wa Tanzania na wale wenye mapenzi makubwa na timu yetu ya taifa ya Tanzania, wote tunasema tuichangie timu ya taifa. Namba ni hizo na namba ni rahisi sana. Ukiweza kuichangia timu ya taifa, maana yake umesapoti. Na wale waliokuwa timu ya taifa wanapambana, watambue wamevaa jezi kubwa sana, wamevaa nembo kubwa sana, wameibeba nchi, wamewabeba mamilioni ya Watanzania, mioyo ya Watanzania. Sasa waende wakapambane. Samatta kama captain, ongea na wachezaji wako, wachezaji wenzako, tupambanie nchi yetu. Kama tunavyopambana kuhamasisha watu wachangie, na wewe upambane kuhamasisha watu wacheze mpira mzuri, tuweze kupata matokeo. Tunasema timu ya taifa au Tanzania ni zamu yetu. Nini maana ya zamu yetu? Maana yake ni wastani mkubwa wa mwaka huu kufika mbali. Sasa endapo sisi mtatuangusha nyinyi, hatuna budi kwamba sisi wote tuungane tucheze timu ya taifa. Hapana, nyinyi mmechaguliwa, kuna timu 16, kuna timu za Uingereza ngapi wanaocheza nje. Nyinyi tumeona mnaweza mkawa zamu yenu, na sisi tunasema ni zamu yetu. Kwa hiyo nyinyi ndio mmeibeba zamu yetu. Sasa mkituangusha hamna shida, siku nyingine ukija kuachwa wala usinungunike. Tunakupa pongezi Wallace Karia kwa TFF na serikali kwa ujumla, waziri wa michezo na serikali Mama Samia, hongereni sana. Tupambane, tuungane, tushirikiane, tujenge timu ya taifa iliyokuwa bora. Tuungane, tuweke timu ya taifa iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote, nimeizungumzia Yanga, nimeizungumzia Mapinduzi, nimeizungumzia Simba, nimezungumzia usajili, na hivi sasa taifa tumebakiza siku chache tu ambazo zilizobaki ni siku kadhaa, ni zaidi ya siku 4 tu tumalize Mapinduzi. Akili, masikio na wanamichezo wote ni timu ya taifa. Tunaachana na vilabu sasa, tunahamia timu ya taifa. Tukikutana na mwana Yanga tushangilie kwa pamoja, tukikutana na Azam tushangilie kwa pamoja, tukikutana na mtu yoyote mwanamichezo yupo kwa ajili ya taifa lake tushangilie. Ombi langu timu serikali, tupunguze bei ya jezi ili Watanzania wote tuweze kuvaa jezi za timu ya taifa. Tunavaa za zamani, tunavaa zilizopita kwa sababu ya bei ya jezi za timu ya taifa. Hii ni taifa, hili ni Tanzania, hii ni jezi ya klabu, ni jezi ya timu ya taifa. Tunaomba sana punguza bei ya jezi. Tunaona Mohamed Dewji, tunaona GSM, inapofikia hali ya Watanzania wapate jezi, anapunguza bei, Na anauza bei ya kawaida, tunaona mpaka jezi 10,000, 20,000, 15,000, 25. Timu ya taifa uza hata 10,000 tu. Tuweke level maalum kwamba 10,000 10 jezi. Sunderland tunaweza kukaa naye, Sunderland Simba tumekaa naye, na nyie wenyewe TFF mnaweza mkakaa naye na serikali kwa ujumla, na mkamweleza Watanzania ni hali ya chini, Watanzania maisha ni magumu, Watanzania tukiwa wapeleke watoto shule na mashindano yamekuja kipindi cha Januari, tunaomba ushushe bei ya jezi. Watanzania wengi tutavaa jezi za timu ya taifa mpya ili kuonesha ubora wa Sunderland, kuonesha wadhamini walioidhamini timu ya taifa kwa msimu huu, kuonesha waliovaa jezi timu ya taifa na tuliovaa mashabiki ni jezi moja. Tuseme yote kwa yote, serikali tumeiomba tupunguze jezi, na sisi kama tawi la Karume na mimi kama mwenyekiti, hamasa ya kutosha Watanzania, na naandaa harambee ya timu tawi la Karume kuanza kuchangisha timu ya taifa. Tutakuwa tunachangisha tukiwa na NMB, tutaandaa hamasa, tutaandaa umoja. Tunaomba tuiunge mkono timu ya taifa na tunamuunga mkono Msigwa na wote wanaohusika kwenye wizara ya michezo na waziri na naibu wake. Tuendelee kuhamasisha warudi chini, wachangiaji tupo chini, 100 200 ndio leo. Simba tunaichangia 12,000 kwa mwaka, Yanga 12,000 kwa mwaka. Is up to kwamba kwa nini usichangie 5,000 kwa timu ya taifa kwa mwezi mmoja tu, au 2,000 kwa mwezi mmoja tu, au 500 kwa mwezi mmoja tu. Sasa tunasema hata watoto, hata wakubwa, hata vijana bado unaweza kuichangia timu ya taifa, sababu taifa letu linajengwa na Watanzania. Taifa letu linajengwa na wataifa lao wenyewe, halijengwi na Mama Samia. Mama Samia sio Mburundi, Mama Samia sio Mbelekosi, Mama Samia ni Mtanzania kama wewe, kama mimi. Tuisapoti timu ya taifa. Mama Samia anavyotupa support, na sisi tuongeze support ili tuweze kuwa na kauli, asiwe na kauli peke yake Mama Samia. Tuwe na kauli yote wa kuisemea timu ya taifa. Tuwe na kauli yote kuliko Ghalia, tuwe na kauli yote kuliko waziri wa michezo. Wote tuizungumzie timu ya taifa kwa sababu tunaisupport, tunaichangia, tunaiwezesha, tunaionesha iliko bora na tuweze kuisaidia timu yetu ya taifa. Kwa yote kwa yote nimalizie kwamba Zanzibar inakwenda kupendeza. Zanzibar tunaonesha utalii wa Zanzibar. Utalii wa Zanzibar unaoneshwa na Simba Sports Club. Kama tulivyoonesha Visit Tanzania, sasa Visit Zanzibar. Maana ya Visit Zanzibar, watu wa nchi mbalimbali wanaoifuatilia Simba Sports Club. Na Simba Sports Club ni namba 5, namba 7. Maana yake ubora wa Simba ndio ubora wa Zanzibar. Ubora wa Simba ndio uliosababisha ligi kuwa namba 5. Ubora wa Simba utaisababisha watu waifuatilie ligi ya Zanzibar. Sio mapinduzi ya Zanzibar, ligi ya Zanzibar. Azam pia wanasaidia kuisababisha Zanzibar kuweza kupandisha kwa mashindano na ligi yao. Kwa hiyo niwapongeze serikali ya Zanzibar na Mwinyi kwa kuweza kujenga uwanja wa Amani wa Zanzibar, na kuomba ipo siku moja watupe uwe uwanja wa nyumbani wa Zanzibar, Simba Sports Club, tuweze kuonesha Zanzibar ikoje kwa ligi ya Tanzania ikiwa inachezwa Zanzibar. Na vile vile niwapongeze Azam Melini kwa kuweza kuwatoa Wazanzibari na Watanzania kwenda kuisapoti mashindano ya Mapinduzi. Kwa yote kwa yote niwapongeze sana serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wa michezo na naibu waziri wa michezo na Rais Karia, rais wa TFF, pamoja na Kidao, katibu mkuu wa TFF. Tunachowaomba, kilio chetu, na sisi ndo tunasema kwa niaba ya Watanzania, tushushieni bei ya jezi za timu ya taifa, sio za vilabu, za timu ya taifa. Timu ya taifa ni yetu sote, timu ya taifa ni bora kwetu sote. Kwa hiyo tuiunge mkono kwa kupendeza. Huu unaitwa mtoko wa Januari wa timu ya taifa. Sasa utaupataje kama jezi yako iko bei juu? Tunaomba Sunderland ni msikivu, Sunderland ni mwelewa, hajalisha. Yaani mimi ninachosema ni kwamba Yanga wamefanya usajili uliokuwa mbovu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa hakai na muda mrefu ni majeruhi. Umeona? Kwa hiyo tunachozungumzia kwamba katika yote, katika usajili waliofanya Yanga Africans, siwapongezi, ila nawaambia ukweli kwamba usajili waliofanya wa Okla ni usajili ambao utawagharimu sana. Angalia mchezaji kaingia dakika 70 amepata majeruhi. Tuliwaambia kabla ya usajili, ukiona mchezaji kaachwa Simba, CV imekwisha. Na ukiona mchezaji ameachwa Simba, huyo kamaliza mwendo.
Tuliwaambia kwa Bernard Monson, tuliwaambia kwa Haruna Kizimana Niyonzima, tuliwaambia kwa Tambwe, tuliwaambia kwa Okla na tunawarudia tena kwa Milimolo, tuliwaambia kwa Shezni yule Namibia. Sasa wanarudia. Na hata siku akimsajili Chama, tutawapa Chama akiwa amekwisha. Tutawapa mchezaji wa Simba akiwa amekwisha. Hawezi kuwasaidia. Tumeona Mkude anacheza mashindano ya Mapinduzi tu yasiyokuwa na nafasi. Tumeona wachezaji tunaowapa Yanga. Mkude msimu ujao hawanaye. Okla waangalie mapema, waseme mapema, wamuache mapema. Si wakati wa kuchukua wachezaji waliokuwa magalasa. Yanga wana uwezo wa kusajili wachezaji waliokuwa bora. Wachukue wachezaji waliokuwa hawana timu, wana timu ambazo wanacheza timu kubwa kama Simba, lakini wachezaji wa kunyang'anyana. Sio unamchukua mchezaji no anacheza timu, lakini ya kusema labda timu anayocheza ni timu ya kawaida, timu anayocheza ni ya kuomba hifadhi, timu aliyokuwa anacheza ni timu ya ndogo katika ligi yetu ya Tanzania. Sasa unamrudisha kwenye ligi ya Tanzania ambayo ni ligi namba 5. Ni usajili mbovu kwa kusema yote kwa yote. Ni Yanga usajili huu walikosea sana. Wajifunze, warudi nyuma, waangalie wapi walikosea. Kana yule aliyeshauri kumsajili Okla ajaribu kuangalia mara mbili mbili, amewapoteza wana Yanga. Hakuna mchezaji pale, ni mchezaji ambaye ana mambo mengi. Kwanza anacheza na jukwaa, mbili Wagana katika wachezaji baadhi wasumbufu na wenye shida ni hao. Na ni huyo na ambaye ni mtu ambaye anatumia alcohol sana kuliko mazoezi. Anatumia alcohol sana kuliko kucheza uwanjani. Kwa hiyo tuweze kujifunza kutokana na makosa, tusirudie makosa. Hakuna mchezaji pale waweze kusajili. Mwanzoni niliona bora, lakini nimekuja kumwangalia Okla. Okla kaisha. Kweli kaisha kabisa. Yaani Okla sio Okla yule. Ndio maana hata utangazaji wake nimefurahi sana kuona Yanga walivyomtambulisha. Yaani kumtoa tu kwenye lile sanduku, haya huyo kumvisha shuka, kumuonesha kwamba tumekusaidia. Ila mmemsaidia mchezaji ambaye ni galasa sana. Ni bora ubaki na Morocco kuliko umsajili Okla. Kwa mimi niseme yote kwa yote, Yanga mmekosea sana. Jaribuni kutafuta wachezaji. Wapo wachezaji wazuri wa kuweza kuwasaidia na kuwavusha katika timu yenu. Asante sana.